Ukisikia mwenye kisu kikali ndio hula nyama, basi hili ndilo ambalo linaendelea kwenye usajili wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo kuna mvutano kati ya vilabu viwili vikubwa ambavyo ni Yanga pamoja na Simba Sports Club. Hili swala limekuja baada ya Simba kuanza kumtaka mchezaji ambaye anachezea klabu ya Vipers United ya pale nchini Uganda, lakini Dar es Salaam Young Africans nao wamekwisha kuingilia dili hilo ambalo inasemekana kwamba mchezaji huyo alikuwa amekwisha kumalizana na Simba Sports Club. Kilichokuwa kimebaki ni kutua ndani ya jiji la Dar es Salaam kwenda kuwatumikia miamba ya soka ya Ligi Kuu Tanzania Bara Simba Sports Club. Lakini kibao kikageuka, ambapo mchezaji huyo tumeambiwa kwamba amewazimia simu viongozi wa Simba Sports Club na hivi sasa yupo kwenye mazungumzo ya mwisho kabisa na klabu ya Yanga. Mchezaji huyo ambaye ni Cesar Manzoki aliyekuwa akiitumikia klabu ya Vipers United kutokea nchini Uganda, ambao ndio mabingwa wa ligi kuu nchini Uganda, ameweza kubadili uelekeo na hivi sasa anafanya mazungumzo ya mwisho na klabu ya Yanga kuona kama kuna uwezekano wa uhamisho kutoka katika klabu yake ya zamani ya Vipers United kuelekea ndani ya miamba ya Jangwani Young Africans. Yanga wapo tayari kumchukua mchezaji huyo ikiwa ni kuzidi kuimarisha kikosi cha Yanga kuelekea kwenye klabu bingwa barani Afrika. Yanga wanasema ya kwamba kilichowatokea kwa Morrison ndicho ambacho wanahitaji kukilipiza hivi sasa baada ya Simba Sports Club msimu miwili iliyopita kuweza kumchukua Bernard Morrison kutokea ndani ya klabu ya Yanga. Ndicho kitu ambacho Yanga wanahitaji kukilipiza kwa hivi sasa, kwa sababu Morrison inasemekana naye ni mwanajangwani kwa hivi sasa, ambapo ameomba barua ya uhamisho kutokea ndani ya klabu ya Simba kuelekea kwa miamba ya soka ya Ligi Kuu Tanzania Bara Young Africans. Yanga wapo tayari kumchukua mchezaji huyo ambaye ni mfumania nyavu kwelikweli kutokea nchini Uganda, ambaye hivi sasa basi amekwisha kumaliza ligi kuu nchini Uganda huku akiwa na idadi kubwa ya magoli, na hivyo basi mchezaji huyo inasemekana atatua ndani ya Yanga msimu huu ambao unaanza msimu huu. Na mchezaji huyo ni moja ya wachezaji wazuri kweli kweli ambao walikuwa ni tegemezi ndani ya klabu ya Vipers United ya nchini Uganda, lakini kwa hivi sasa yupo mbioni kujiunga na Dar es Salaam Young Africans. Hii ni Uchambuzi TV. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, basi hakikisha una subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video yako hapo na kisha kubonyeza alama kengele ili usipitwe na taarifa zetu kila siku masaa 24.